Karibu sana to another Freestyle Friday session, another Freestyle Friday edition. Shukran sana kwa kukuwa hapa. Kama kawaida, nitasisitiza, nitakukumbusha, penda video, like the video. Validation. Validation for me, survival for and in and on YouTube. Ni mwana mtu amependa video ama anatupa hearts. Shukran sana kwa kuwa hapa. The thing I love and hate about myself and doing this is the audacity ya kukaa na kubelieve that kuna tu mtu mahali during this festive season anakungoja tu anze tu kurap na kupatia time yake. Hiyo audacity. Anyway, karibu sana to another Freestyle Friday edition. This is the 126th Freestyle Friday. I'm feeling so many things, so many things. Ilikuwa niulize kama huyu mtu anatupa hizi love hearts hapa ni Jack. Anasema huyu mtu ni mimi. Jack, hakuna game una watch? Hakuna form? Hauna familia, hauna watu, hauna marafiki, hauna you and I same side. Haya basi Jack, kama kuna maneno waweza nipa tuchangamke. Wiki iliyopita tukiwa hapa nilikuwa na hakiwa live. Kwa sasa I believe niko sawa. So pia niambie kama kila kitu iko fiti. I am assuming tuko form. I think tuko sawa. The other two or three people here, like the video. Jack amekuja kuona huyo master. Basi, asante kwa huyo kaka. Nimekuja kuwapatia murals faster, nikicombine neurons hapa. Jack amesema tuko sawa. Kuifanya properly, kuifanya soberly, standing on kile nina do, nikileta deeper tunes kwako unazi receive. Mi nikiwa here nikivunja hizi norm, hakuna kucope na tina kudeceive, na tap into myself, nikihack into mindsets za kila mmoja, nikiwapatia mapping kama ucheki the rapping, kile inafanyika nikiwa here overlapping. Wameningoja basi, nimekuja kuendelea kuwafunza jinsi ya kuona artist na kumpatia medallions. Mna understand jinsi ako here with E Dominion, amewaletea more na beyond opinions. Hii ni ku warm up kabla niseme ati nishamaliza na nimekosa focus. Niko here in the locus, ona jinsi migration inafanyika, utadhania locust zinahama toka one place to another. Sasa hivi e pace inawasmother. Whew. Ja kuwapatia reminder, waambie wakija hapa with the man ndani ya the cipher. Itabaki basi mmeeka hizo likes up juu inakuanga vibrant. Itabaki mmechangamka, itabaki basi nyinyi mmeamka. Watu ni kama tisa, basi nikianza kuskata vina, itabaki nyinyi mmeunderstand nimeshikilia hii midfield kabata vile inafanywa smooth na pia ni kama vinga. Nani kama huyu mwenye anaifanya kwika? Mi nikiwa hapa madakika zinakuja hivi ama nina chocha la hasha, hapana. Angalia ma answers Umekuwa ukitafutanga sini hapa unazipata. Mi kama ni kudanganya niambie na riwaya nikuambie kuja katika e place uni watch me niki this place kila thing in this way kuifanya quickest, swiftest, vile ninawaza nishawa capture nimekuja kukuliwaza. Ooh. Ah. So beautiful kuona Hazel hapa. Kama kawaida inakuanga amazing kukuwa na La Familia here. Inakuanga amazing pia kujua watu wenye hawana form during hii season, during hizi masiku. Ni muhimu kujua kinfolk, kinfolk. Inakuanga ni kunoma. Hazel anasema ati yeye unachocha, kisha akatupa salamu to Jack na pia to African. Jack, kuna swali anauliza, itabaki umego back na ukajibatiza ndani ya hiyo vibe, uone vile nilipika hiyo rhyme nikaenda deeper hiyo time, itabaki umego back na upress hiyo button ya kurewind na uone kama gems ulifind zilikuwa kile ulisikia na kile ulilisten. Mi niko hapa nikicheza na easy norm. Hazel anauliza kama sisi huwa tunapendwa home. Unaona tuko hapa live ni kana kwamba hatuna hata life outside of this, that's why tumeappear. Unaeza Jack ulizia kako na the same answer ama ni something different, ama inaweza kuwa pia difficult, ama tuko similar in kile sisi tunafanya. Mwambieni vile tunaicharaza, na kuna mwenye ameingia na wickedintentions, jina yake naiona difference, basi nitaimention, lakini hiyo tu ni the name, kupatia dakika yake moja angalau ya fame. Acha nizidi na wangu watu wenye wako here, kama ni value huku ndio wanaipata. This is the way that ime appear na inafanyika hivi. Mi niking'aa Arimas akuwa ameingia kusikiza easy bar, mimi nikima easy tracks kuifanya proper, kasema si Allah. Anaanza kuniita God akisema mi pia sini Allah. Ama ni kublaspheme na kukufuru. Wanajua I'm him nikikaanga huku kila dakika kama ni tracks I'm humming nikisukuma gurudumu. Once again naanza kujisurprise nikicraft rhymes vile inafanyika properly. Mimi nikiwa hapa nina appear for the hopeless, kinajaa kwenye wako homeless. Lakini basi process ndio hii, tukisonga forward, angalia progress. Tukiendelea kutravel na kupatia akili yangu ikiwa marvelous, mi nikiendelea kuchannel art na nawa marvel fast. Aya, aya, acha tuzidi. Acha tuzidi. Familia imeitana ikaambiana hi come through. GOT amesema hi aku. Familia iko hapa. Shukran sana kwa kuwa hapa for another Freestyle Friday edition 126. I've just been counting. Counting and hoping, hey, kuna wenye wanaeza ipokea niki unwrap e present on Boxing Day.
Nikirap in the present, not copying, wait. Lakini still si ndio hapa si tuna appear kama tuko homeless na tuko in the festive mood, are dropping weight ile tuko nayo. Sorry, wait, go back na uweze kustudy kile mi nimekonja, uangalie the magic, uangalie the tactic kile nimeleta, na unaeza dadis nikaa kuna swali ile imekuja. Ronaldo amesema habari yako, salamu ametupa, nami bado niko hapa. Kama ni easy ideas za kusukuma stori za humanity, maswali kuuliza na kutupa ki adamu na kujanga na hamu bila hata kushikanga kalamu, nikiapia na kuangana nidhamu. With the discipline each study the infinite, wanajua I am really him. Nikija with the lyrics quick, na ni proper vile inafanyikanga, nikizidi kuikoka kani vina, nikizidi with the baking, angalia vile tuna ideliver wenye wamekuwa kisubiri, basi ndiyo hii naleta swita icombine na shubiri, tukiendanga d pa place tunaenda. Tukiwa hapa the master EXC Gaming amesema pia sasa ni salam ama naongelea the present. Leta ham nikiingia depend and wanajua hii greatness iko dependent on me kuwa pia niking'aa ka star na mapendant. Kuifanya ikiwa splendid, delicacy nimeleta ikiwa resplendent. Wana appear kuireceive wakiwa na mi kanispia na kuambia siezi deceive cause msanii ametokea kuifanya in a proper way. Huyu ni a rare force, kama ni tiki hizi ni kama air force. Nani akona mimi na wezi ni compare force, waeke kando kwa sababu I'm so rare. Oh, na place mimi niko kama ni at the top, nikiendanga deeper quicker, bado watabaki pale kwenye keyboard, maswali wakiuliza nani yako part of yake ThinkPad ama think tank. Hakuna mse anamcontrol kwenye mousepad. Bado anaifanya louder akiwa tu solo, anailetanga prouder. Inabaki nimejenga mental kingdoms nikiongea na special people. After these stories what I tell to their people. Wakikiss and tell chini ya pillows. Nywele back and forth, siko jaded ki Jaden, lakini ina move ka willow. Ah. Woo. Jack, hawa watu wakusikii, wanakuja tu hapa alafu wanasema oh, story mob na like the video. Eh? Vitu basic tu ka kulike video, vitu basic. Eh? Alafu mnaniambia vile naambiwa hapa, ngoja, how many? 7 votes. Just lying. Just lying. There are only 2 likes on this video with 7. And this is why validation is the devil. Mnafaa kusema FE validation na ni settle. Lakini still najiambia nafaa kuenda places kadha. Basi paces ndizo hizi namna minazifanyia altering, bado nikijisimamia soberly. Nikiwaletea pondering za yangu akili, niko here until ile siku mimi nita last. Nikizidi tu kuspike ka uko na thirst, basi hii ndiyo Sprite.
Kuna questions wanauliza ni kana kwamba mimi na spell doom, lakini kuna vile naeza kubatiza kwa e vibe. Hazel akauliza kiss and tell who? That is up to you kuniambia maswali na answers, kunijazia, kunibringia. Nilikuwa nimeona Q&A hapa na sikuwa nimeicheki. Let's see. Imepotea. When someone comes here for the first time anasema nipe mod. Huh? What do you mean? Hmm? Hizi blue names hazikujangi tu hivi hivi. Hmm? Hazikujangi tu hivi hivi. Ili uanze kucheki blue na upate masamawati. Itakuwa difficult. Unaweza kuja unless kama una offer food na machapati tunaweza consider, lakini sasa hivi lazima utaconfigure na uta go deeper, uchambue the archives na ufafanue the punchlines zile nimekuwa nikirusha kuja nami utanicheki nikipiga shughuli kila dakika, ni kana kwamba najaribu kumiga Ngugi. Ooh, ikija kwa kuandika truly hakuna kuwaste hizi madakika, usi kuje kama hauko on the same wavelength ya kuletanga e mayhem. Mi nikiflow cadence. Ooh, ooh, ooh. Okay. Nah, kuna levels nimekuwa nikihit. Vitu special mi nikispit. Easy dimensions nikikick. Easy techniques bila digressions in the me place ninajieka. Wanajua that ninajileta mi nikiwa here, angalia jinsi mi nimeifafanua ikiwa clear. Na kuu amewapatia hizo instructions, basi wangu watu mtazifollow bila discussion. Fanyeni kazi vile inafaa, ndivyo wameambiwa. Mi ninaandaa kile nimekuwa nikiwazanga kuja hapa na mapatan saa watabaki wamezistadi na watasema hapa saa. Hiyo ni truncation, kuja nikufanyie induction into e state of mind, nikufunze jinsi ya kustate your rhyme na we kustate your time na kureclaim your mind. Kufanya kile una wish for na kile vile una think of. Akuwa tell wote ili to flow na iwe juicy kidel monte. Lazima moderation ifanyike, wajue hapa ni familia, ka kuna correlation basi si wajikate wahangaike. Cause tuko really serious. Ujumbe mnaweza pata Google ama Wikipedia. Ya huu ni nani? Ya huyu artist. Hapo nimechocha though. Damn. Yani mmesema tu hamta like the video. Mmesema tu hamta like the video. Mmekata tu hiyo story. Mmesema tu leo zi. Hizi ndizo validations za my retirement clearly. Aya, sasa mamoderator tabaki imeambia watu no, no self promotion.
No self promotion wa struggle on that. Nazidi with the disses for a couple of bars, hapo ndo act. Ile Hazel ameclaim anadai, mi na proclaim tuko fly tukiwa here, kama ni kustay kuwa najua hadi to die. Ni vile tunaifanya, si hofu tuna live with. Kama ni kustay claim, wanajua ni minofu. Zile tunaleta hizi ndizo zetu actions and our predilections, tukifollow letters tunawavuta ndani kama suction. Hapa ni all about bars na suggestions, kama ni topics itabaki kani kitu ingine hapa hamna the efforts zile tunataka nam kwenye records zile tunaleta, none of that hapa inaweza kuwa catered cause itakuwa tumejitenda, nasi tunakuanga soft and tender. Ndio maana kama ni flows ninaweka vile wanaitaka, wamekuwa tu wakinitafuta, wanajua kama ni mbuku tunafunguanga another chapter, kisha tunazidi kuingia ndani. Waambie kama ni mziki, huyu artist amekuwa akitoka mbali really from easy margins, nikiandika beyond easy margins, wajue kwangu ni easy, kwani nimekuwa nikishughulikia itikadi. Wanaanza kuuliza huyu anakuanga hivi, kwani amepiga itizi aje na alianzia lini hadi akafikia mastery. Waambie kama ni lyrics, I mean a different league na kuanga tofauti, a skill set quick nashughulikia, ndio mauti ikifika ni go back kwa easy sessions, na utaangalia easy punchlines vile nimezileta ndani ya easy efforts, na nikijiwatch back, huwa najisurprise. Watu wakija kunichocha watakuambia hapa mimi nisha earn stripes. Wenye wako here for promotion na wenye wako here for the bars, ni all about the white na the black lines. Woo. Separation, isolation, segregation. Na tuifanyi na any truth. Wakitafuta money, power na respect, siko sure akawa watapata any juice wakiwa hapa na huyu kaka mwenye ana manuva, itabaki wamego back wakatafuta Tupac. Kuruka easy hurdle inakuanga easy hapo. Dealing with the madness of my sadness na darkness, niko ndani ya easy shadow. Ni complex ama it's an easy struggle. Sijui mbona inakuanga hivi jo, inakuanga easy jo, na kuseti ndani ya hii misa inakuanga easy jo, refer to beti za Isa. Oh my, oh my, nina go wild. Kama mnataka basi tunaweza ifanya all night. Jukani vibes zimeshika, uliza kwa Isa, mimi nimefika na hamtantisha. Sijui, sijui, sijui. Wanajua jina ni African, ule mwenye ako na the stamina, rapping for the motherland, stepping bila Adidas, lakini stripes si amezi earn.
Ndivyo wanasema, zidi kuspell do me nikiwa here niki-expel tunes kutoka akili na time haijafika, mi sita dwell soon on story za kuishia frequencies ki MF Doom bado na wabringia all the way hadi tamati, hadi wakati fike place tumemaliza hadi matraffic zizidi, na kupatia taswira ukiscroll na kufanya ujiface mithili ya mira on the wall, na kupatia dira hauta fall. Yo. Hakuna cap on this unless that's a trophy. Naeza rap all night on this, but that's a promise or maybe not. Sijui, I wish I know. Listen, listen, listen. This past sessions during this last part of the year, oh. Na vile sijakuwa nikipractice, I am surprised. Kuprago. Nilikuwa nimehang, lakini si nimerudi. Nimehang tena. Nimehang tena. Nimerudi, sina budi kuifanya hivi maksudi. Kama una tamaa usi ingie kwa easy spaces na kutrap ndani ya easy mazes, wanajua that ni amazing. Kama kawa mimi ninavunja easy cages, sini blessings wanakujia easy settings, nikiwatu pia mi nimekuja kuku hudumia na easy service, basi karibia ndani na hapa si umehudhuria. I'm judging wenye wako hapa tunawahukumia places. Places wako inakuwaje in absence in the presence, wanajua that niko trapped in, check the essence, itabaki wame receive basi e message wakuje wa cheki kati ya e jani na ni amefika places anataka kuenda, lakini bado siku na more wanajua nikifollow easy metronome wanajua nimeingia ndani ya special zone, nikideliver easy dimensional ideas, kuna more than wapatia kama ni rhymes ndani ya easy pockets in easy moments, me basi ndani ya e process nina adisia. Oh, yo yo. Ni kuadisia value hata watu wakiwa watatu. Ni kunyesha jua na kuota mvua mithili ya tatu. Hiyo ni ile band, nasi tunakaa weather kuta rain ama kuta shine kama tatu. Na wajue that hii ni initiation, waambie msanii hana mitigation, nikiwa here ninang'aa na the indication inajua place tunaenda and they know it. Tukiwa here wanapenda jinsi the flow inaenda, nikileta easy doctrines hadi zianguke zile kuta pale Wall Street. Na lazima ni go in my way, in my way. Put together cause lazima nijimandate vile inafana, huwa tunasema fuck yeah. Nazi, kaka fulani mwenye alienda kwa runinga akasema ati Bush ajali kuhusu black folk, kisha akatana sasa hivi zake actions. Contradiction, but maybe alikuwa hivi all along, all along. Nikizidi kuwasa kama nikitumia rhythms triplets kama dramas. Man, listen.
Ni poa when practice sessions zina work. When practice sessions zina work nikiwa ndani ya pocket, lakini bado sina do. Hazijafura easy pocket, lakini kwa easy pocket niko locked, easy door zina open. Nikitumia my logic wanaanza kustudy easy pro ideas zile mina leta, niko locked in on FL. Angalia easy door zile natumia so rare, haijalishi software, of course I can go there na huwezi compare. Hakuna places won't go there. Juu tuko na courage, hata kama dog tutakuwa lost in the middle of nowhere. Kama cartoon trapped in the house, watu watatu. Back to hiyo reference ya babu hapo, imekujanga full circle. Ni so easy, I never to struggle kuifanya easy way. Waambie wakujange easy way, tuwafunze jinsi ya kucheza na easy phrase. Naifanyanga hivi, hey, but ni because of practice ili the tactics zikuje properly. Nikiwanga tactical kwangu, angalia vile nimetafuta mastery ili mimi eze kufuta fallacy, nikiwavuta alchemy ndio hii I'm channeling, akili traveling. Sheesh, yo, yo, yo. Of course I'm still on it. Na wanajua na kuanga real honest. Tukifacingi deep torment, ingia kwa pori zao ni kama a pickpocket. Ndio hiyo nimeisema na ispit kote vile inafaa, na unajua una i-receive potent. Kile unataka nakupa na kuensure kila challenge unanipatia na iseti under wraps. Sometimes nywele ina hang, sometimes inakuanga under wraps. Sometimes tumetoka from the under up. Hiyo ndio place tunaenda na ujue awezi tuhanda na threats zingine tunaendelea kusweat ili vingine tuifanye katika hii safari, tukizidi tu kutafakari jinsi evolution ina happen, jinsi easy revolution tunazisharpen. Kuna something else that I'm tapping in na of course bado na ilok, wanajua pia from the locks to the socks, a different man mwenye anakuja kijuliani with a different plan ya kuwaonyesha haijalishi mtaa ni gani, toka hapa umo hadi pande za utawala, bado the presidents kwa their elements wanatu tawala, na wengi tuko njaa, hatu takula, hatu takaranga, hatu tatafuna mahanga. Oh my. Oh, yo. 'Cause manga haiko kama kawa hivo, ni stori za kuspilingi na kutupanga hivo, tunabaki basi na mahanga iko. We are done. We are what do you, fuck? Yo, yo. Not easy. Wait, not easy. This is what happens nikipractice. I locks to my socks, to utawala, to manga haiko, to Kama una same dedication na techniques, don't try them. Hauko ready for hii mindset. Utajipata uko kwenye crisis, 'cause energy ni zaidi ya muscles, zaidi ya biceps. Nani ka mimi Mwenye mashairi lakini change inaanza hivi, cause ni nani kama si sisi? Hakuna kucheza chain, ni kubadilisha na kuleta medicine. Kwenye D ni mapenalty, kwenye D tuko here tukibadili mtaa mentality. I do this shit often bila hata mi kukuwa na pulpit in the streets. Oh. Nah. Z Z Z Z Z Z Z Z. Ah, Z Z Z. Ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo. Yo. Yo. Ay, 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 ay. Kwa D penalty, D Dandora mtaa mental. Nah, Z Z Z Z Z Z Z Z Z Z. Session done. We are done. We are done. 30 30 30. No, we are done. What do you mean? What do you Oh. Hii ni a successful practice session. Ah, Z Z Z. Yo. Ah. Ah. I should practice live more because clearly now all of this imeanzia kwa socks. Hii ilikuwa word ya Jack. Yo. Okay, sawa. Tuendelee. Let's continue. Jack, naona Jack anauliza ama una punch hivi juu ni Boxing Day. Jack the battle rap fan. Anatuma punchlines effortlessly. Biceps KCCC. Do it like this, pulpit kwa street. Yo, inafinika nishamaliza tizi yangu ya leo, kusema tu kweli. So anything else that happens after this, nikifail, it's fine. Uko on the right path, don't turn left. Nimeidishi kwa saifa, no crumbs left. Inaendelea, inaendelea, channeling, floating, mi ninaelea. Acha nione nini sija capture in the scene. Kaa uko allergic tafuta antihistamines. Na kuja na deeper schemes, unaweza loa, unaweza drown, upote deeper quick. So kaangarada, mimi ni kichannel nikiwa here, ini ibada, hamna propaganda, wana marvel kile nimekuwa nikideliberate, wanajua naifanya ikiwa pure, kila thing ile sitaki na eviscerate, tap into the innards. Wengi wanasikiza, wanajua nimeendelea kuchora, na ifafanua, na my focus, wanajua akili na panua, my locus ina open up, mathematically, kama Alan wambie hii ni alchemy. 'Cause life is beautiful vile mi naifanya, wanajua that my timing ni musical, na kile nina bring rhyming ni suitable. Where was I? Where was I? Where was I? Where was I? Hadi words zimekuwa zikiisha. Hakuna cha kuondokanga, still bado tuko here, tunajitumanga kuona vile tunaipush tukisukumanga, akijitumanga, sending kila moja kwa another strata, Na mapatterns zile huwa ninapanga. Nilikuwa but tunaendelea, still proceeding. Wanajua that vile tunaifanya we go deeply, so nini mnaeza nitea kani mtandao kukuwa a deeper threat? Bado nikiwa here sitasahau my intellect, niko na wangu, niko na hiki kikao, so the internet hata iki misbehave ikidai ni dig my grave, bado niko here kwa sababu nilijisave. Zile zama hapa hivi mi nimezama, wanajua nimekwama nikileta different stanzas. Hiyo ni 4 ile imework, hiyo flow vile nimeitoch nikizidi kujiput here mimi nikiileta in a way that ni true clear, wanaangalia wanajua that ni new clear. Woo, woo. Ah.
Damn, Dawson.
Mm. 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 Ati shughuli ni kubi what mwenye amemaster vowels na consonants. Shughuli siku keep it moving kibi what mwenye pia aliitwa total man, rafiki ya presidents, the richest ndani ya easy residence. Wenye wali crash quickest the residents wa E nation, wakatuacha deep in damnation. Tunafeel ka tuko pale perdition. Wakitaka tuzidie na hii submission. Wenye walidishi ganji kwa government, wenye walikuwa ndani ya cabinet na parliament. It goes way back kwenye historia. Ndio maana naileta hivo here, natumai that e wisdom ni clear, kuisema bila hiyo fear. They know my schemes, zile huwa ninapanga, na pia mkitaka inaweza kuwa kama Agi the Queen, mkitaka lines naweza keep short and sweet na naifanya bila costume. Go back to hiyo moment, nijaribu kufanya kama pia nitapata my fortune. Kile na do ni so heavy. Vile matune ziko so ready, nimezishughulikia na sasa tuna apply routes za kuwaacha hai ni kaa 420 rhymes music throw plenty. Kustand on my ground and my stance, ndani ya east sound nikiifanya so heavy, being so steady and being so ready. Mm-mm, mm-mm, mm. Ah. Acha wadig ndani ya punchlines, acha wadig waone jinsi tuli survive, acha wadig waingie pale archives, na wastudy, na wajue ini beyond coexist in the margins. Waingie kwa easy places, wajipoteze ndani ya easy mazes, na wajue it doesn't matter the height, how to do ngori, na ukiingia kwa archives hizi ni beyond two stories. Ama ni moja. Ni archives tupatie ukweli faithfully. Archives tupatie our identity. Ingia na undergo hiyo process, ingia na uongee na historia kupitia our totems. Na pia ukitaka ingia kwenye ukumbi, unaweza pia pitia pale Ivo Joseph Murumbi.
It's that deeper. Na pia sometimes inaweza kuwa vile au kutaka vile hatukutaka, na understand haihappeningi much quicker ku get rid of our wakoloni kama ile statue pale Macmillan. This is the way huwa nina craft schema za kuwapatia outlines. How wide does it be? Toka inside upate outside, easy memory. Na more than this, ipate kwa artistry, ipate kwenye archives za sanaa kwa sana. Hiyo ni library, hiyo ndio level unaanzia, primary, msingi, ipate hapo na unaeza dadisi na unaeza fanya utafiti ujipate vile utafit and you will know that uko hivo tumekuwa tukibuild na kuconstruct facts, utazipata. Kuna vile unafaa kujiona, hizi ni mirror tunashikilia, zinatupatia taswira, utajipata ndani na pia holding everything that we can, itabaki basi umestudy ili ujipate katika picha hizi. Scripture zinakuja hivi mina kubatiza ndani ya hizi maji karibia na utaona vile sisi tuna tamalaki as a people in beyond one person. Tunajua our struggle inakuanga unified, basi importance inaingia kukuwa unionized. Nimeingia kwenye history, si mystery, jinsi tunaandaa kuepuka na kutoka mystery, kuona kama land ya ahadi tutafika kama tutaland, kwani nasi tutajazika tukipasua river na Red Sea. Let's see basi jinsi MC anaiona kila thing niko nayo ndani ya hii mkoba, wanaanza kusema Woo, yo, yo. Mm. Mm. Ah. Hii ndio mindset nikiwa ndani ya mkoba, so many items ndani ya my tote bag. The metaphor zinakujanga na similes na taswira. I can let them all, let them fall, na zidunde wenye wanataka wazishike. Of course I'm a nuisance. Kila thing inakuja si useless. Mi nikiwa hapa nikipika schemes, e movement ina grow na si basi, we gon sail hadi place tunaenda, we know ways zile tunafaa kutumia kubadili hii agenda and we won't play. Na ni sawa hata kama tuta go ways tofauti, ni kaa Hov akiongelea Molotov cocktail ile Gadhi alimpatia, ndiyo hiyo imekuja. Kavin bado uko here, unaweza niambia kama imekufikia kama pattern hapo ndani ya pattern. Mimi nimeadisia utaipata, mimi si ninakuambia, cause hii ni multiplicity. Angalia hiki kipawa ni the key power, hii electricity inakufikia communicating, unaihisi ndani ya your body. Ndio huyu mimi nishakaribia in ceremony. In ceremony. Ka uko trapped kwenye cave naangusha hiyo allegory in a different category. Si lazima height iwe 5 ama 9 na uwe ka voice, ikija kwa kuplant easy line na rhyme na leta in noise.
Of course, huyu ni the seer wa rhymes, wanajua huyu ndio the layers anazisukanga pamoja another one. Of course wanajua ni my time, waambie nikija hapa ina premiere because niko in my prime. Jack na Vin na hizo references ni zenyu. Basi anaifanyanga clean, nimejitupa ndani ya maji kibaptism ndani ya E John. Hiyo ni slang ya Philly, nimeileta huku, can you feel me? Nimeileta deep in the city. Tukienda haya, emoji zinakuja nikiplay na fire. The two comments zile zimeambatana, nimezi mix up, nimezi bring na sizikapatana. Wanauliza nini ninafanya? Ni wordplay mi kuikanganya na maneno. Basi hayo ndiyo maelezo ile mi ninakupa. Baptism by fire, basi ni mapepo natoa, hii ni exorcism. Angalia vile hii baptism inafika nikivunja hizi algorithm. That's the truth, hiyo ni aphorism. Watasema hapo the scheme aliileta kani Jungle the King ndio huyu kani letters. Baptism by fire, exorcism, baptism, ka John, kwa E John. Like the video, like the video, please. It's the least you can do. It's the least you can do. Na unajua that's the truth. Na kuuliza nini una do. Itabaki tumepass the groove kwa wenye awako here, ili iweze kuwafikia hata kaa hawajaitarajia. Ooh. Shukran sana for being here for Freestyle Friday 126. I guess the pockets that I am hitting in some way prove that nimeifanya for 126 weeks. At least, at the very least. If I have nothing else to show for it, if you are here na haupendi the video, whatever, right? At the very least, kuna some sort of evidence. Watago back kuona, wata replay flow zile mi nimezikona kama performer. Vin amesema missed calls kutoka Plato. Hii ni falsafa, tunaenda way back, pitia hizi masafa, hatuko wayward, tukijua place easy thoughts zilianza. Mimi hapa nikitunga easy patterns, ni rahisi sana but ni after practicing ili understand jinsi ya kuvunja easy fallacy za kutopiga tizi na kuto appear. Basi mi ndio nimetokea na fujo here and you know ni clear vile anaifanya itakuwa mchezo kama uno pia. Cards life inakupatia. Sijui ka unaeza reverse ama utaenda berserk, juu inaeza kutenda real fast na utawish kueza return into the past ukidai vitu zieze work.
Kuna words ka una more unaweza nipatia, unaweza tupa flow nami pia nitakupakulia, nitakuandalia kwenye sinia nikifanya na ukweli visincere, nikitupa tu beti it's real clear. Ukweli sincere tu beti real clear. Naifanya kwika ndani ya mizani silabi kaa sita nimezipanga methali mezani. Ulidhani sisi ni nani? Kasi jasho toka hizi mtaa mentality za dando kuifanya kiwenyeji, everything else eka hapo kando. Wanauliza zimetoka wapi, kwani vina amezipikia pande gani? Cause vile ametusuka na ametuseduce na love unconditional ki Ali Kiba. Watasema that's so late. Watasema that's so late. Wanajua I'm on it. Ni so easy vile na move, vile na groove, vile ma tunes nimekuwa nikideliver. Babu alikuwa amesema nina dance on beat. I'm locked and trapped in this. Uzuri ya kuwa na watu wanapenda hip hop juu you know hali ni gani, references za ukoo fulani wanazipata, wanazicapture jinsi mi nimeziata vile nimezideliver na watu wana feel high. Kukuja hapa mi niki bring vibes, si lazima ni bring bribes, ati mimi ni wa feel na ni wa give chai wild that's nime bring flames. Of course nazidi kuspill game nikiwa hapa na iko in my blood, hata kama sometimes naifanya in vain. Nikiwatch this back sitaji disdain, nimezitouch this much sitaji in vain, nikiji impale. Wanasema si to give more. Ni sawa ka kuna words ziteme, pitia keyboard yako na uzibring that soberly, ni still the show mithili ya bank robbery in the best way, unatulia with the sensei, kuja ni kuonyeshe vision clear mithili ya an x-ray. Cause naingia in your body and your endo na exoskeleton. Wanajua nimeleta easy story nikiappend kila thing we know the theraflow. Ile nimekuja nayo ndio hii. Hapa ndiyo hub. Ile mimi nimekuwa nikisimamia myself nikiexperiment ndio my lab. Nikienda deep deep nikicheza cheza ndani ya e-lab ka profesa na nikicheza cheza kama D D na Dexter. Ni awesome vile I am flossing, vile creativity ina bubble alafu na blossom. I, oh.
Singoji light kugeuka amber ili ni board ama ni ya light ama ni set road to the rubber. Nikianza kuflow, of course wanatoka ngaraba. Nimeanza kuwa mix ka John Elias Raba. Wanaheta homeboy. Ooh, ooh, ooh. Ah, nikuja kudrop noise viklasi, riding through zao akili na psyche bila hata Rolls Royce. Ini yangu task, nimetokea bila any mask, niko hapa nikijua kile nafaa kufanya na angalia jinsi many can see kile mina do nikihandle my job, hata kama easy doors tunajaribu kuensure that tulizi knock na kisha kwamba hazina easy knob. Mm-mm, mm-mm. Mm. Wanapenda vile na fly hapo, wanajua si makosa, akili inajaribu tu kutry angles mithili ya samosa. Of course triumph, of course nikitafuta triumph with the true slang kama Wu-Tang. Of course kwa skillet I fry 'em. Techniques nikidevice, hii ni part of the process. Naifanyanga vi elite, itabaki wame rewind. Nimeapia na of course kani demons kwa closet, naziacha zikiwa open in the past, ndiyo nina haken wana understand vile skills zangu nimesharpen, na sasa the man at the garden ametulia akijiambia, anakaa na kuangalia vile wengi wamefall, lakini yanajiambia I deserve it all, I deserve it all. Niambie mbona una deserve the greatest of all time kama hauja put in the effort, kama hauja put in the time, kama haujatafuta the shine. Nimeian yote na of course I deserve it all. Man at the garden mwenye ako here nikiplant rhyme kila dakika, mi nikistand time na test yake, ndio maana inatoka from one mic. Hiyo ndio the legacy, i follow, hiyo ndio the energy. Kulikuwa na samosa, kisha after that Vin pia akaendelea kujitosa, akasema unaweza bonga kuhusu Samoan smocha. Hizo ndizo tu zimefollow, nami nime catch up, bado naendelea bila any issue. Waambie I can't lie, inspiration ilitoka from Kantai akiongelea issues na tissues akizicombine, na sasa twaenda deeper, mapicha ndizo hizi hapa nakupa, unaweza pick through e-pick na uangalie kani na lie ama jinsi hizi words zina fly ni mithili ya Queen B na B na A, mithili ya Queen B na Shakira kwenye Hips Don't Lie. This is so fly and we know why. Akifika mwisho bila hata kutumia we know I ensure nimeangusha kingdoms. Mind yangu inaleta wisdom, time itakuonyesha nani amestand on this, nani aliplant all schemes vile alikuwa anacheza. Waambie that katika e able kwenye e table mi nina meza kile ninaweza nikiwapatia vibes, kila line vile inakuja inaweza pia dunda ikiwa a cappella, lakini bado sasa mi na fit hizi beats ki shoe na Cinderella. He's the fella. Woo. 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 Yo, yo. Nimeingia full on practice mode. Leo nafanya vitu kadha wa kadha. Na nimegetia reference ya Man at the Garden na One Mic.
Kikatuni wanangoja after this episode. Wanasema adisia tupatie this and more. Wanasema moja haitoshi, unaweza endelea, kwani vibes hazikosi, ili uende from 1 to 5 kids next door. Unaweza ni spill, unaweza ni fail, unaweza ni give and more. Pitia transactions, la sivyo utanifanya nianze kucause ma mass action. Nikiingia kwenye market, si ni wale wenye huwa tunauza ma CD tukifly kwa macarpet. Jack, niambie hapo kama umenipata. Ma CD na makaset. After this nipumzike, nichukue a power nap. Perhaps for some after this upande wake itakuwa a power puff. Who knows? Hey, niko easy, niko easy, nimetulia mimi, sina ubaya, simply naweza move from power puff into TB. Unaongelea sickness, unaongelea illness. Vile ugonjwa inaweza jiplant life ianze kukusurprise. Ama kani TB unaongelea data kwenye hard drives. Of course niko here for 126 episodes, inamaanisha basi ni clear that nimeendelea, niko na a hard drive ya kujisukuma, wanajua haija kusurprise. Wakati ndio hii imefika, nimejituma nika arrive kuleta magic, Kinas na Kendrick la kuwapatia easy classics. Sheesh. Tabaki nimestudy hizi classics nijieke in the way. Jo barabara inaenda wapi? In my element, iko in my DNA. Scheme bado inaendelea vile naisuka, vile naiunda. Nimetailor kila thing suited for e moment bila kaunda. Ndani ya e mixture Kirakim Fountain of Youth ndio hii ina exist. Nimesip from the legends, from the gods, amenipatia elixir na hakuna mix up. Natumai that zinafika upande wako kani mavina nikileta, wanajua place tunaenda. Ona jinsi deliberation inafanyika, basi ndio hii destination inakubalika. Wanasema that's my shit, yes, ilikuwa Lama on one mic beat. Kuna mwingine mwenyewe anaeza my schemes. Huwa na waska like this, hata wawe a trio aitajalisha na waturn into school kids mbio mbio, watafute kolabo kwa mio. Leo niko this mode. Leo nimeingia this mode. Yes, Jack ameiwai. Of course nikispark ni fly. Juu ndio yangu staple. Ina flow kama syrup maple. They know that mi nikienda deeper cables zinaleta e-connection kwenye hizi internet, kupitia hizi interface, wanasikia hizi intellect na tunawachachisha. Wakituface itakuwa mbaya juu itawarambisha. Na sasa hivi angalia ulimi jinsi hii taste inawalambisha.
Wakitaka sequel, wajue that ita get gritty. Kani hapa irhythm inakuja hivi cause the signal ime get busy. Ah. Ay, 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 ay. Wakitaka sequel ita get gritty. Yeah, itakuwa hivyo juu kama ni signal ime get busy. Oh, 'cause the rhythm, signal ime get busy. Sheesh. Ay, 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 ay. Ah. Akili iko out of control. Mashairi nikikariri siezi kuconsole. Wanajua that it's so nice. Vile nilikuwa nasema tunaeza itema all night, na sasa hivi si bado tuko hapa nikipanga mziki. Angalia jinsi umahiri na icompose. Ulidhani ati nime let go? Hapana, si unajua ukisema spill me a rhyme na ukisema give me the light naeza geuka Sean Paul. Man, this is the elephant in the room. Angalia niko na the plan na ni relevant nikileta doom. Toka hapa for the people wenye wako Kenya ama wako Kingston. Hey, nakuanga hivi fam, niko na so many hats lakini sijaappear kama Beenie Man. Zi, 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 zi. Hapana. What do you... Hii practice session imekuwa successful, if I do say so myself. Make hadi Kingston. Yo. Ah. Give me the light. Kingston. Evie Farm. So many hats. Beenie Man. Yo. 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 Many hats, Beenie. How? Blanes, haujadanganya. Witnessing an artist get high of his own supply. This happens nikitizi. I stop myself so many times. Ah, zi, zi, zi. One elephant in the room. Niko na plan relevant nikileta doom. Rhyming whole sentences. Clearly, tumalize hapo. We don't Jack amesema 2025 does not deserve all this. Z, Z, Z. Because what do you... So, the solution na siri, if you're here, like the video.
Naona zimefika 8 likes, so shukran. Though the number on the poll zinasema otherwise. How many people have voted? 14 people. So kunafaa kuwa na 14 likes. Anyway, nilikuwa nasema solution nimegundua with this past, thank you for the added like. Solution nimegundua with these recent sessions, the solution is not to practice by myself as nimekuwa nikifanya, or maybe hizi ni the latent effects of hizo practice sessions. Juu sijakuwa nikitizi, nimekuwa nikipractice kwa hizi lives, these recent ones, and enda uzione ka hujazicheki, kuna so many moments hapo. Blanes, kwanza I have a moment for you kwa one of those sessions. Ilikuwa ni clip ni ipost. Kuna a moment that ulikuwa a part of bila kujua. So solution ni kutopiga tizi nikiwa solo, alafu nikuja nijianike live with all the failures na all the mistakes na the successes. Kama hii imekuwa na, I think the success and failure rate kwa hiyo ratio imecheza upande wa success kiasi yake. Failures ni lazima, but siri ni hiyo, nikuja nifanye hizi vitu live, nisi practice, sijakuwa nikitizi. So nakuja hapa kutizi. Na nilikuwa na so many mixed feelings about having done this for 126 sessions. 126 Freestyle Friday sessions. Nimekuwa nikifikiria sana as I was leading up to this one. So I thought I'll be in my head so much, but that hasn't been the case, luckily. So tumepata some moments from easy prompts na easy words. Tumepata so many schemes, so many schemes, so many schemes. Na pia I think the beauty ni because nafanya tizi ya vitu mob simultaneously, zina unfold in the moment. So najipata nimefanya wordplay ya kina Beenie Man na nimebuild a scheme ya Jamaican artists. Hey, kwanza hiyo scheme ya Sean Paul, Give Me the Light, Juliani. Hey, so shukran sana for, oh, kumekuwa na schemes za cartoon. Hata ni Jack alianzisha hiyo scheme. Signal ku get busy. So hey, yo, interesting. So shukran sana Alikiba. Nikacombine ngoma yake Seduce Me na Unconditionally, feature yake on Sauti Sol song. We have done some things. So nimegundua siri, nikifanya tizi by myself alafu nikuja hapa, it doesn't follow through. So nikose kufanya tizi then nikuje live. Sijui if that means nifanye more live sessions though. I've done this for so long. I've done this for so long. Anyway, in the last session ya the so-called 2025. 2025. Vin, philosophy ya kuifanya publicly. Also, if you're here na, because naona kuna 6 people here, na assume that's Jack, Vin, Blanes, kabado Blanes ako hapa. Unajua Blanes is a busy person. Kabado Aku ako hapa, kabado Babu ako hapa as anafanya vitu vyake.
Hazel maybe alienda. Unajua Hazel alisema yeye anapendwa home. Oh, earlier tukianza, if haukuwa hapa awali, nilikuwa hapa na Jack na Hazel, nilikuwa nasema the audacity ya mi kukuja tu live nikidhani kuna tu mtu mahali anangoja tu nianze kurap akuje. As if watu wako festive season na watu wana maisha. Audacity, the audacity. But clearly kuna watu sijui kama mnapendwa kule mko sijui. But nashukuru hiyo kutopendwa inaweza nisaidia pia hapa juu umetokea for hii session. But nikijaribu kuguess nani yako hapa, nilikuwa nataka kujua about some moments zile umekuwa nazo kwa the previous sessions as we finish this. As always, hatujuangi when we will encounter each other. But Jack alisema kitu maybe two or three sessions back. I think ilikuwa session ya November. Akisema hizi sessions za kufunga mwaka zinakuanga na energy fulani. Maybe. Na kuprako in the moment. Na inasaidia, inasaidia. Inakuput on the spot. Definitely. Inakuweka on the spot. Alafu unajua that kuna mtu anakuwatch ukifanya. So hizi sessions inakuanga a blend of a rehearsal na a performance. So mi oscillate between the two mind states, kujua, oh, uko live, kuna mtu, kuna watu, na kujiambia una practice simultaneously. But kupractice in the moment, kupractice live, na sana sana for a craft kama kufreestyle, hii ni kujitest sana, kwa sababu unapata words just streaming in, na you have to be quick. You have to be quick. You have to act fast. Of course, una rap, so lazima pia rhymes zikuwe, rhythm ikue, lazima umake sense na ukuwe cohesive. A lot is always happening when una improvise, sana sana as a rapper. So many things, so much is happening kwa kichwa. So hiyo ni an element of freestyling that ukipractice hivi in the moment inakuwa kwenye foreground, which I enjoy. Of course, tunajua for my people here wenye hawakuji hapa ku self promote na wamekuja hapa for bars na suggestions, as tulikuwa tunasema earlier. Tunajua my affinity for failure na tunajua that sijipendi. But nashukuru watu kama kina Vin wakisema una receive second order effects za kupendwa. Na appreciate. Ina compensate for the level of self-deprecation na self-hate that niko nayo. So kama kuna anything ya kusema, also nataka to experiment na the community tab on this channel. So last week or the week before nilisema, if you can read this, leave a comment. So hiyo post ilikuwa kwa community tab. So ukienda kwa the channel, kuna kuanga na home, videos, shorts, posts, community. So kuna a community tab that ningependa tu experiment nayo na tutumie. So hiyo ni our community, this family, this community. Mnaweza post vitu za kunichocha hapo. That's the role of that space. Ni kuniambia tu vitu amazing kunihusu na vitu ego boosting. So unaweza post a moment hapo from a video as you share a video that you are rewatching. Unajua Jack is the only person who rewatches my videos here. Asante Jack. Hata kama umesema you are busy people na unapendwa nyumbani. Hizo videos zile una rewatchingi, After ushaacha comment, unaweza ipost kwa hiyo community tab with a comment, just kuona how that tab ya community works, because sasa ni for you to post and interact with other community members hapo. So there is that tab which I should also explore ikija upande wa the other side ya Sanaa kwa Sana, though huko kuna so many people hapo. Unajua msanii amerap for a decade, afu ako na 100 subscribers, unashangaa, si wache tu kurap, nani unafanya, unajua vitu kama hizo. Such life concerns. So hiyo community tab get active, experiment nayo uone kile unaweza post hapo. I just want to see how it is. Pia tunaweza tu ongelea kuhusu other related or non-related things, whatever inaweza kuwa. So nilikuwa nataka niseme hivyo. Haya, kama hamna cha kuadisia, shukran sana kwa kujoin Freestyle Friday 126. Yes, hii imekuwa the 126th edition, and I'm so glad that my time hapa imeturn 126, an hour and 26 minutes, so ina align. Shukran, shukran, shukran sana sana sana. Until the next time. Watu wangu wanajua ikifikanga 1st of Jan of a calendar year sikuwa na a writing session, so notifications on, tunaweza andika next week. Muandika live, muandika live. So na nimehang. Haya, nimerudi, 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 nimerudi. Nilikuwa nimehang kidogo. Ah, Wairimu, Wairimu, Wairimu on time wapi? Wewe na vile unakuanga a terrible timekeeper, umekuja tukimaliza. Look at you. Glad I could make it on time. Ama unless kama umekuwa hapa, but this one you should rewatch. There are so many moments that have occurred here. So before nijibu swali ya Blanes then tumalize, ni one shy end time, it's fine. Mi huandika live, so tunaweza andika next week. So andika pamoja, the writing ni wewe maybe 80%, alafu mimi ni 20%, but tunafanya ni kuandika 10% na kurap 10%. So kile happen ni tunakuja, alafu unachagua topic, unachagua idea, unachagua concept, whatever it is, alafu unasema the kind of beat unataka niandike on na nirapie, alafu tunaitafuta on YouTube na the first search, that's what I go with, na naanza kuandika and then najitime. So Jack, sijui kama unaweza ambia the family here, last year, it's been a year already, it's yo, yo. Unaweza ambia watu beginning of this year rather, nilijipatia dakika ngapi kuandika songs na how many songs did I write? Tell the people, at least wa convince wakuja hapa on first. So kujibu swali ya Blanes, how does freestyle rapping compare to writing or performing poetry? Writing or performing poetry. So there's something nimesema before, nilisema kwa my writing session hiyo ya first this year, na nimeisema pia to my people, tukiongelea writing, tukiongelea techniques za uandishi na rapping. So freestyling imenisaidia sana with accessing rhymes na accessing words, na I can quickly access ideas, formulate thoughts and keep it going. Also kama ni multisyllabic rhymes, sasa hii ni when I am writing rap, which I rarely do because I am lazy.
So hata vitu niliandika mwanzo wa mwaka, reason nilifanya that fast, sijui kama Jack amewambia niliandika dakika ngapi, amesema waambie watakuwa wamelala ama watakuwa sherehe, maybe. The reason nilifanya within the period that I did was kwa sababu of freestyling. So nilikuwa na hiyo ability ya kuaccess rhymes so quickly, kuaccess not only rhymes but also multisyllabic rhymes, which also has been happening this year sana kwa the sessions that nimefanya hapa na when natizi peke yangu, mind yangu inaanza kuona multisyllabic rhymes. So nikiona a word, for instance, ni so easy kama unataka kubattle in the open, karibia, right, na kufunza kuprako in the moment, kubattle in the open, tunaweza tussle vile often nimekuwa nikipractice. Hakuna cha kumumble in the pocket. That's to me, I am getting there and inanishtua because what do you mean ni easy ku battle in the open, ku prako in the moment, ku tussle vile often? That is rhyming 7 syllables. Hiyo ni kurhyme 7 syllables. I surprise myself and I'm so glad nimefika hapo. I have worked so hard. I have ay, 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 ay. The number of sessions preceding this one that zimekuwa tu failures and failures. Nimework so hey, nime, hey, hey, ah. Again, kama kuna anything else to show for mimi kurap for however long na kufanya however many sessions, at least there is such. So that's what happens with your blend ya freestyling na writing. So siandikangi poetry sana, but also when I do, for instance, the last piece nilifanya ya ushairi ilikuwa kwa performance, ilikuwa Rafinki. Hizo ni vitu siandikangi, though sometimes it happens nikiangalia how I rhyme whenever I'm writing such pieces. Sometimes the freestyler in me comes out in how I structure. So inaweza kuwa the lines ziko na the same number of syllables, the same number of syllables, or iko na a similar sound, iko na a similar sound or same number of syllables. So muona ikifanyika, but hizo nikiandikanga because mu jaribu ku undo na ku deconstruct form na style, mu play around na the writing outside of conventions za rap na rhyming. Piece niliandika, hiyo piece niliperform at show ya Slim na Musoti, ilikuwa na hizo moments where unaona, this is because I am a rapper na a hip hop artist, the way that naweza phrase an idea ama ni phrase a line, and the pockets zile naweza hit when I increase my pace and intensity ya a section or the performance in different moments. So unaweza ona in those moments kuna particular pockets that I am hitting as far as rhythm and that ni consistent, that come from rapping and rhyming in hip hop.
With freestyling, what it does when I am performing ni I can always improvise. I can always improvise. Always, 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 always. Juu nimeperform for quite some time na it happens utapoteza a line, utapoteza your placing in the piece, it happens. But whenever that has happened, nikiperform previously, sana sana in the mid 2010s, because nilikuwa nishaanza kupractice ku freestyle even back then, ningeweza pata my placement ama ninge find my way to where I am supposed to go. So I freestyle my way to kule naenda. So kama niko hapa alafu kuna a chunk that nimepoteza, a line or two or four, I'll just freestyle hii bit because najua what I want to say. Najua what I want to say, what I want to communicate, najua the piece na vile ina flow. So because I have that as my foundation na my baseline, I'll just freestyle my way hadi nirudi place nilikuwa. Na kama haitakuja, I'll just freestyle the missing part hadi nijipate the next part that joins the idea. So there is that. So improv tie hivyo to performance and writing with hizo aspects, but the beauty na ni unmatched with freestyling. Napigiwa na God MC. Beauty ya freestyling, which to me ni unmatched, ni the improvisational nature of freestyling. Nothing matches that. Nothing matches. Yeah. The reason these past few sessions ki halt sana in moments of kujisurprise na kukua in awe ni one, I have worked tirelessly to master easy techniques. I have rapped so much. I have rapped so much. Yeah. You sit there, you ask yourself why. 126 editions of just rapping and rapping and rapping. Hata kuna hiyo clip nimeshare nikiwa na Kafu during the 30th edition, ali come through kwa the live. Ilikuwa the second time alikuja. Mara ya kwanza alikuja ilikuwa kwa the 12th. And kwa hiyo clip nasema how even saying that that was Freestyle Friday 30 on the 24th of December 2021, thinking that hiyo ilikuwa 30 editions in at that point, that already nilisema nikarealize hizo ni mob. Juu na count 1 to 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hizo ni 2 months already. 9, 10, 2.5 months in. Then when they hivyo 11, 12, 13, 20. I realize, yo, this is a lot. It's a lot. It's a lot. And I was thinking, hadi 126, 120. So imekuwa a tireless repetition. Ni exhausting. A tireless and exhausting repetition. Na hiyo ni what's on record. Hiyo ni what's on record. Kuna what's not on record. I have recordings. I have recordings of myself freestyling.
So hizi moments za mi kujistop ni hizo moments za kuona tu what hizo sessions zote zimeculminate into na what zimemaanisha. And I've said this a million times hapa, where unaweza kuja kwa session una practice ama umekuwa ukipractice kitu, as hata nimesema earlier, then unakuja una feel ni kama haijawork, una feel ni kama umefail na the session imekuwa terrible. That has happened multiple times. But then two sessions, three sessions down the line, na realize, ah, so it easy ina work. Imehappen mara nyingi sana hapo. And I'm working on something on the first session, the first day live, then the second session najiambia nilipractice kitu last week, mbona? Third time unaangalia uko za naona ina work, naona unaweza access Swahili na Sheng end rhymes easier than ilivyokuwa ukianza kuifikiria as a thing to practice on. Or unaweza come up na multisyllabic rhymes on the spot quicker than ulikuwa unafanya 2 months ago. Or unaweza ona uko na internal rhymes. Or unaweza ona, oh, unaweza weka punchline sahi, unaweza fanya, oh, a word play, unaweza associate, oh, hiyo concept to build locks to my socks, oh, uende kwa biceps, oh, uende ka si sisi, oh, unaweza ni years and years of this exhausting labor. But hiyo kuimprov ni unmatched. Hiyo kuimprov na kuweza kufanya hizi vitu zote in the moment, to me hiyo ni kitu magical sana. Nasemanga ni superpower fulani ile ni unmatched. Juu how? So hizo ndizo the comparisons kati ya freestyling na writing na performing poetry. Also, as far as pulling, another aspect, as far as pulling references, juu when unaandika unaweza construct your references better, unaweza revise, unaweza sit with the thing. Of course freestyling does not have that. Kama umeanguka ni hivyo, move on, next, done, twende. I was even telling Liboy that a few weeks back. Uki freestyle na unaanza kufikiria kile umemess, unaharibu. So please enda. Imehappen ni sawa, move on, it's fine. It's hard, but done, next, done, sawa. But sa with writing, because unaweza itailor, unaweza kanayo, unaweza edit, unaweza see to revise, to internalize, which pia I love about writing. So with references, unaweza combine so many references na put together so many ideas in a more succinct way. That's hiyo pia power ya poetry that napenda. When unakaa na unaandika, hiyo ni kitu unaweza condense meaning into an economy of words that napenda about ushairi. So there is that as another aspect to think about. So hata piece nilifanya kwa hiyo show ya Mosoti na Slim ilikuwa na so many references, so many references. When I'm freestyling, naweza pull references definitely because nime practice wordplay, word association, punchlines, world building, because nimezi practice over time, naweza enda tu hizo references. But mostly because improv ni a performance art, ile kila thing ina happen in the moment, na unataka pia mtu anakuwatch aweze jua kile umedo in the moment. So most times hizo references zinakuanga ni vitu that can be quick to the listener kupata. Sometimes pia unaweza weka something hapo, unaweza sema something to do with layers and prime, premier, prime, Royce. You can do that. Allegory of the cave, you can do that. Unaweza, hata kuna time Jack mwenyewe ameniambia aliget a punchline I did after I watched the session 24 hours later, and ilikuwa an acronym rhyme. So it happens, it happens. But with poetry uko na more range Na breath ya kupull that more than when uko in the moment. So because pia your brain can only do so much of that when uko in the moment. So ndo maana pia ikihappeningi when I am pulling from so many things simultaneously, niko tu za z z z z z. Flow state. So nilikuwa nimeacha hizi sessions za kujibu maswali. I had missed these sessions. Or ina feel ni kama ni both a session for here na a Sanaa kwa Sana session. Tunaongelea tu craft. Should we do Sunday sessions again? So hizo ndizo comparisons kati ya ilikuwa swali ya Blaines, how does freestyle rapping compare to writing or performing poetry? Haya, so Jack alisema I can't remember the exact minutes, lakini tell them hata wakiwa in how bado control everything hadi kupick beat. Nilikuwa nishawambia una next week kila so tumefanya hii tradition. So interestingly, hiyo line, hiyo live ya 31st December 2021, 4 hours after that session nilienda live tena. Nilienda live tena na nikafanya the first live writing session. That was the first one. That was the first one nikiwa na Abe na Mavo as the primary pillars. Kulikuwa na kina Audrey, kina Larry, kulikuwa na Rehema. So that na nilikuwa na Mavo last week at Che Cafe for show ya Mark Miller, best day ever. Ya, akisema akireminisce on how alikuwa na join hizo freestyle just the other day na time imepita. But so I've done this since 2021. So kuna 22, 2022, 22, 23, 24, and then this year. So this will be the fifth live writing session. So vile nilikuwa nasema, wiki ijayo tunaandika live. Nilifikiria nikajiambia, is this where I kill this idea and move on, or do I do it again? So just eka notifications on just in case. So tunakuja, una pick the idea, una pick the concept, unaniambia the kind of beat you want to hear me rap over, then tunaandika. You do all that. Mi kazi yangu ni kuandika na kurap na ni timed. So Jack amesema amesahau. So last time, the session is available. Last time, which was 1st of Jan 2025, tuliandika 3 songs. But the fun part, the unbelievable part, even for me to date, those someone says, yes, bring back Sunday sessions. Where, Hakami? Hey, hey. So those 3 songs, with 2 of them with choruses, one of them with 3 verses, ziliandikwa in 15 minutes each, live. Nilisema I won't do that to myself again. Blanes ameamua kuja na maswali. Na Ali Ajaka alisema you go Charlie Clips when you forget your lines. Kwa watu wa battle rap, mkisahau mistari una freestyle Charlie Clips, Geechi. Just find your way through it.
So given the dispensable nature of your bars as a freestyler, regardless of how good they are, does this mentality affect you committing to a fixed body of work like an EP or album? No, it does not. Kile mufikiria though with freestyling ni replay value and replayability of the whole thing. That unless you are a fan na an enthusiast of tenjangi kwa percent, unless when ni fan ama enthusiast of the craft, amse ako interested in it at a certain level, kuna a difficulty in someone kukaa na kuona hizi sessions back. Hiyo ni kitu najua. So hiyo ndio kile mufikiria sana with hizi sessions. Na, najua kuna ni a few people and hao ni wenye najua. Juu pia unajua the thing with kwa mtandaoni that musema all the time haujui, and I said this kwa my blog article when Sana kwa Sana turned 7 last month, which pia you should read for those who are still reading anyway, that haujui who is reading your material, haujui inapata mtu wapi aje, so haujui who is watching. Most of the time, more often than not, hatuwatchangi comments on the things that we interact with, more often than not, which has always been my MO ikija kwa hizi sessions na Sana kwa Sana. I always imagine that no one is watching. So muko surprised mtu akiniambia ameni watch. Huh? But that's the thing, 'cause ina exist mtandaoni, mtu anaweza iwatch na akose hata kulike, but amewatch. But a few people wameniambia they watch hizi sessions back. Maybe five, maybe five or six, maybe five or six. Nao ni watu wenye have been with me for a long time, for a long time, for a long time, and they reappear kwa hizi sessions. So there is that. So for someone else, juu pia watu hawajui freestyling as an art form and freestyle rap as an art form. So najua kuna watu wengi sana who just keep telling me, I watch, Are you still freestyling or do you still do your Freestyle Friday sessions? But ni because one, kuna time nilikuwa nazifanyanga IG, so they used to come across a post on IG before or after, ama hata wataona nimepromo kwa story, but how I interact with the art form or the thing hivo. So it's a niche thing. So hiyo ni ya replayability no mufikiria sana as far as kama haujakuwa here in the moment, najua kuna hiyo difficulty in people kuenda na kuiona back unless vile nimesema earlier, kuna certain level of interest that uko nayo or enthusiasm about this thing as an art form. Because ni kama mimi, I will definitely watch Harry Mack live sessions after have happened. Nimeona Harry Mack since 2017. Since 2017. So kwa hizo sessions zake sisi ni hao tumekuwa kwa hizo live sessions, na kama sijakacha live session nitaiwatch baadaye. But also I am an ardent lover of freestyling as an art form generally, but freestyle rap. And then also I am a practitioner, but before that I am a student. So I am constantly studying, constantly studying. So hata mi I watch myself back sana kujikashifu. So as far as dispensability na the ephemeral nature of the craft, hizo ndizo thoughts mukuwa nazo. As far as now nikisema nothing beats freestyling because of improv na the spontaneity, nothing beats a well-written song or a well-written body of work. That world of a body of work is, and again, in the same way that mini an ardent lover of freestyle na improv na a student, simultaneously ikija kwa bodies of work niko immersed kabisa. That's how I listen to music to date. That's how I listen to music to date. So it's so si ati inani affect kucommit, but also I don't write as much. I don't write as much kwa sababu nilispend some time up in the mid 2010s nikiwakia my writing sana, then mi kushughulikia my freestyling was the next step of my craft, so my energy kaenda into freestyling na improv. Na hata when nilikuwa naandika my performance, my piece for performance, hiyo show kina Slim, haikuwa ngumu kuandika. Haikuwa ngumu kuandika. Hiyo craft ya kuandika ni kitu nimeshughulikia, so ilikuwa tu ku exercise hiyo muscle na kuput ideas together, which ili come easily when I was putting that together. When I'm working on projects, as I have with Roger na Irauka, exclusive, exclusive kwa yule asiye na habari, when that has happened, kuandika, nikikaa kuandika ni rahisi sana. Na even with freestyling, kila time I go back to writing, naweza kuwa na an apprehension ya sijafanya this in so long, uko na hiyo skepticism, but once naanza kuifanya, ina happen. Ina happen too by itself seamlessly. Plus pia I have rapped for so long. I have rapped for so long. So unajua ku put ideas down, ku put pen to paper or thoughts kwa notepad, haikuangi issue. Hata when niliandika a project nimekuwa nikiwakia since last year, which Blaines nilikwambia about it. Utaisikia, utaisikia, utaisikia. Utaisikia. But kuiandika, kuna certain level nilifika ile sinanga hiyo difficulty. And so pia nikaa nimefika hapo with freestyling. So swali ni what next? What's my next endeavor? So challenge ya freestyling in our geographical territory ni si an art form that watu wanajua sana about. Na I even wrote about this when niliandika kuhusu the art of thought yenye ilikuwa inafanywa na Kamwangi aka Kenti na Bantu Slim and DJ Brolic and myself tulijoin baadaye, which nili philosophize on freestyling, which you should also read again. You realize you've done so much. Anyway, haya nimemaliza. Shukran sana Blaines for the two questions. Nilikuwa nimehata hizi sessions za kuongelea the art and craft of freestyling sana sana sana. Tupatane wiki ijayo. Turn notifications on for your writing session on the first. A collaborative, a co-creative, a co-writing session between you and I. We ni 80%, ni 20%, 10 kuandika, 10 kurap.
Very excited for that and much more, and inspire sana. Glad to see the activity on Sanaa kwa Sana pia. Man, the question is always to what end, eh? To what end? Anyway, shukran, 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 shukran sana. Shukran Blanes, shukran Hakami, shukran Vin, imekuwa poa sana kukuona, imekuwa muda poa sana kukuona. Jack kama kawa, asante sana. Nicole, timekeeper, asante sana. Aku, asante sana sana sana. Mpishi Babu, as always, shukran sana. Na Hazel, shukran sana as always. Yani kuonanga madei wana hapa na familia inakuanga such an honor. Kulikuwa na Tio Tiplets earlier, shukran as well. Hu Ronaldo Goat alikuja hapa kujipromote. David John, EXC Gaming. Kuna mtu alikuja hapa kutu insult. So, Dmay Wicked Editions or whatever that name is. As usual, kabla tuende, after this video, tafadhali rudi and leave a comment. Just say anything for the algorithm, and like the video tafadhali. Tusiwe hivyo. With that being said, until the next Freestyle Friday, whenever that shall be, asante sana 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 sana.